Wa idara ya polisi ya kitaifa walikuwa na wakati mgumu kutoa maelezo kwa nini kufikia sasa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa katika uchunguzi wa mauaji ya mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi katika njia tatanishi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ni kwamba madai ya njama ya kuficha ukweli katika uchunguzi wa mauaji hayo yameibuka, huku maafisa wa DCI wakisemekana kuanzisha uchunguzi wao, kauli iliyopingwa na mkurugenzi wao Mohamed Amin.
Mapema leo, maafisa kutoka idara ya DCI walifika katika hospitali ya Mbagathi wakiwa na nia ya kutoa picha za kamera za CCTV za usiku wa kuamkia Jumapili. Inadaiwa kuwa kulizuka sintofahamu baada ya maafisa hao kukosa stakabadhi zinazofaa, ila suala hilo lilisuluhishwa na baadaye kufanikiwa kupata kanda hizo. Juhudi zao pia ziliwafikisha katika makafani ya City, pia wakitaka kupata picha hizo, ila hawakufanikiwa. Hatua ambayo inaibua maswali ya ni kwa nini idara ya DCI iko mbioni kunasa picha hizo licha ya kuwa uchunguzi wa kifo cha mwanablogu Albert Ojwang uko mikononi mwa mamlaka ya IPOA. Akifika mbele ya kamati ya bunge ya usalama, mkuu wa DCI aliyeambatana pamoja na wakuu wa idara ya polisi wakithibitisha kuwa hawapaswi kufanya uchunguzi wao.
I have my homicide detectives. The main function is to investigate matters relating to homicide. In this particular matter at hand, Honorable Chair, the Office of the Director of Public Prosecutions issued a directive directing the IPOA to investigate the matter and forward the file to his office for his further perusal and advice. Under the circumstances, Honorable Chair, we may not conduct parallel investigations because already IPOA is investigating this matter.
Huku uchunguzi katika mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ukiendelezwa, mkuu wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi Isaac Hassan alikuwa na wakati mgumu kutoa maelezo kwa nini kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa.
Are you coming before us before you take people to court when from your evidence we can see people who can be presented, even just to be held before the conclusion of investigations?
Hassan naye akijitetea na kutoa maelezo kuwa idara ya kutathmini utendakazi wa polisi yani IPOA haina mamlaka ya kuwakamata washukiwa, bali jukumu lao ni kufanya uchunguzi.
We have not arrested anyone because we don't have powers of arrest. There are people that, as we are speaking now, we should have them in custody, in custodial sentence, as we await to prepare charges.
Aidha, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amedai kuwa mtu yeyote ambaye atatajwa kuhusika katika mauaji ya Ojwang akiwemo naibu wake hana budi kujiondoa ili kuwezesha uchunguzi wa haraka kufanyika.
The DIG is going to be mentioned, then definitely he will write the statements, and I believe it's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. My submission, Honorable Chair.